Wako watu wanakubeza kwa sababu ya elimu, kwamba huyu Baba Levo ni darasa la saba.
Yeah. Yeah.
Mimi nafahamu uwezo wako mkubwa sana.
Yeah.
Kuna kipindi uliwahi kusema kwamba sasa unaona unataka kurudi shule.
Yeah.
Unataka kurudi shule lini? Ndio.
Jumatatu hii inayokuja ndo najirejista kwa ajili
Ya tarehe 8.
Okay, unafanya usajili yani.
ya kuanza kidato cha kwanza.
Form 1.
Yeah.
Alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. E bwana, cha ajabu ni nini? Darasa la saba anataka kushauri wewe, yaani darasa la saba, class 7, yaani class 7 anataka kukushauri wewe. Leo anatoka nje na kukwambia wewe, yani acheni maandamano kwa sababu Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya miundombinu sijui nini. Sasa huo mimi sijaona faida. Faida umeiona wewe, darasa la saba umepelekwa pale, umekaa na unajigamba ukiwa unasema mimi ni mbunge, yani nimesoma na elimu yangu, wakati darasa la saba.
Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, hususan vijana wa nchi hii ya Tanzania, natumia muda huu kukusii ewe kijana mwenzangu, ewe Mtanzania mwenzangu, epuka kushiriki jambo lolote ambalo litakwenda kutuharibia amani ya nchi yetu, utulivu wa nchi yetu. Yapo mambo mengi sana ambayo tunaweza tukayafanya kwa ajili ya kurekebisha pale ambapo hapako sawasawa. Naomba sana kwa kutumia ujumbe huu uwafikie vijana wote wa nchi yetu ya Tanzania. Usikubali kuchoma, kuharibu mali za nchi yetu. Usikubali kuingia kushiriki vurugu ambazo zitaenda kutuvurugia amani ya nchi yetu. Zipo njia nyingi za kutumia, narudia hili mara kwa mara. Zipo njia nyingi za kutumia ili kuweza kurekebisha pale ambapo tunaona hapako sawasawa, lakini sio njia ya kuchoma, kuharibu na kushambulia, kutukana, kuvuruga utaratibu ambao tumejiwekea katika nchi yetu. Dr. Samia Suluhu Hassan ametumia kila mbinu kuhakikisha nchi yetu inapata maendeleo. Ametumia kila mbinu kuhakikisha Tanzania inakuwa kinara kwenye uchumi. Ametumia kila mbinu kuhakikisha afya, huduma za afya zinafika kila kona katika nchi yetu ya Tanzania. Ametumia kila mbinu kumaliza miradi mikubwa iliyopo katika nchi yetu ya Tanzania, ikiwepo SGR, lakini pia bwawa la Mwalimu Nyerere, kumaliza baadhi ya meli ambayo kwa mfano kule Mwanza, meli ambazo zilikuwa bado hazijamalizika zimemalizika. Kwa nini unasimama kushambulia jitihada za Dr. Samia Suluhu Hassan na unashiriki, unaingia kwenye mtego wa watu ambao wana chuki binafsi, wana roho ambazo zinatamani madaraka na wanakutumia wewe kama chambo? Usikubali kuingia barabarani, usikubali kuharibu amani ya nchi yetu, usikubali kwenda kupambana na jeshi la polisi. Na kusihi kwa sababu baada ya kitendo hicho unachotaka kukifanya, madhara yake ni makubwa, ni makubwa kwako, lakini ni makubwa kwa nchi yetu ya Tanzania. Angalieni jinsi ambavyo tumeshaanza kusemwa semwa huko duniani, kitu ambacho sio kizuri. Tumekuwa tukisifika kwa amani, tuendelee kuitunza amani yetu. Naitwa Baba P, babake na Levo, mbunge wa jimbo la Kigoma mjini. Asante.
Yani mtu anataka aanze shule tena form 1 Jumatatu ya leo. Ina maana mtu ameanza shule Jumatatu form 1, yani anataka abishane na wewe leo akupe ushauri, au amekaa pale bungeni, wewe umekaa unasubiria hoja za ule mtu akutetee wewe, wakati yeye pale alipo ndo the lowest class. E bana, Watanzania tuamkeni, tujiongezeni. Hatuwezi kuongozwa na form 1, hatuwezi kuongozwa na form 4 failures, hatuwezi kuongozwa na class 7 failures, hatuwezi kuongozwa na form 6 failures. Hawa ni watu ambao wao wenyewe wanatakiwa kwanza waende kusoma, wajichanganye na akili ya shule hawana.
Pale walipo sawa, wamepata hela za uongo na ukweli, katika hela haramu zilizotengenezwa ndizo wameendea pale na kusukumana kiundugu na ujamaa na ushikaji, ndipo walipofika pale, unasikia. Lakini mtu hajafika kwa kuwa labda ana diploma au ana master au ana degree, hamna. So, sio haki guys, tuseme ukweli, tuongozwe na mtu wa darasa la saba. Sisi tumekaa watu wazima na akili zetu, tunasubiri, tunasema tuna mbunge ambaye anayetuongoza wakati ni darasa la saba. Class 7. Imagine class 7 imeonekana wapi duniani? Sawa, mtu kasoma, nikiwa ni kijana mdogo bado ameingia bungeni, inajulikana. Ni kijana mdogo bado amekuwa rais, inajulikana. Lakini sio sasa mtu hajasoma ndio anakuongoza, ndio inakuwa cha ajabu. Ni kijana mdogo anakuongoza, tushaiona hizo zote zishapitia, lakini hajasoma anakuongoza. Na yani Tanzania tumefika pabaya. Sasa huu sio tu ndugu na ujamaa, yani huu sasa sijui hata niseme ni ufananisha na kitu gani, kwa sababu kwa staili hii hatuwezi kufika sehemu. Leo mnamuona pale Baba Levo amekaa pale darasa la saba anakuongoza wewe.
Wako watu wanakubeza kwa sababu ya elimu, kwamba huyu Baba Levo nafahamu uwezo wako mkubwa sana.
Wana kwa sababu ya elimu, kwamba huyu Baba Levo ni darasa la saba, mimi ni darasa la saba, mimi nafahamu uwezo wako mkubwa sana.
Kuna kipindi uliwahi kusema kwamba sasa unaona unataka kurudi shule, unataka kurudi shule lini?
Uliwahi kusema kwamba sasa unaona unataka kurudi shule. Unataka kurudi shule lini?
Jumatatu hii ndo
Jumatatu hii na
Ya tarehe 8, ya tarehe 8.
na jiregister
jiregister
Okay, unafanya usajili, unafanya usajili.
kwa ajili ya kuanza
kidato cha kwanza.
Form 1, form 1.
kidato cha kwanza.
Okay, kwa hiyo Jumatatu utakuwa unaanza
Okay, kwa hiyo Jumatatu
Yeah, na najiregister form 1,
form 1
Na
najiregister form 1 tunaanza
mwakani, mwezi wa mwakani, lakini
mwakani, mwezi wa kwanza,
shule
usajili
lakini
zikishafunguliwa.
unaofanya Jumatatu, si ndio?
Unacheka nini Adela? Unacheka nini ubaya gani?
kuna
Yes,
Kuna ubaya gani?
Haina ubaya, lakini kuna haina ubaya,
yes, na nitaka
Ugumu sana. Oscar jana hapo alikuwa anazungumza namna ambavyo elimu ya utu uzima ilivyo ngumu.
lakini kuna ugumu sana. Oscar jana hapo alikuwa anazungumza namna ambavyo elimu ya utu uzima ilivyo ngumu.
ukimwona mtu mzima anasoma na anamaliza, mheshimu sana,
ukimwona mtu mzima anasoma na anamaliza
Huyu
na wako watu wazima wengi wamesoma na wameweza
mheshimu sana, na wako watu wazima wengi wamesoma na
Wamesoma,
kumaliza.
wameweza kumaliza.
mimi nimekaa na watu ambao wamesoma wakiwa watu wazima wako bungeni na ni watu ambao wana heshima kubwa, watu ambao wana heshima kubwa sana.
Nimekaa na watu ambao wazima wako bungeni mle ndani mle ndani ni watu ambao wana heshima kubwa sana.
Tena mtu ananipa zaidi ni mtu kama Shigongo, mtu kama Shigongo,
Tena mtu ananipa zaidi ni
Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mbunge.
ambaye ni ukikaa na Shigongo hivi, ndio maana yule jamaa alikuwa na uwezo wa kuandika vitabu, Yule ni mtu hatari sana, Kwa mimi muda wote niko nyuma ya Shigongo, anza kujua sasa jamani Shigongo, kujua sasa jamani Shigongo,
ukikaa na Shigongo hivi, ndio maana yule jamaa alikuwa na uwezo wa kuandika vitabu. Yule ni mtu hatari sana. Kwa mimi muda wote niko nyuma ya Shigongo, hanipi hela, hanipi hela.
Kwa hiyo Jumatatu unaenda kufanya
Kwa hiyo usajili
tunaenda kufanya
usajili
Wa kujiunga na kidato cha
registration,
wa kujiunga na kidato Januari
kwanza uko shule.
ambapo itakuwa ni ambapo itakuwa ni tunasoma ni mkoa gani ambao najisajili, ukawahi kuanza kunifuatilia kafika shule, kafika shule
tunasoma mkoa gani ambao najisajili ukawahi kuanza kunifuatilia
Walimu wajiandae, walimu wajiandae.
jamani. Lakini tunasoma elimu ambayo itanifanya mpaka 2030 nitakuwa nimefika kwenye
Lakini tunasoma itanifanya mpaka 2030 nitakuwa nimefika kwenye kiwango cha diploma.
Hongera sana, hongera
kiwango cha diploma.
Umenielewa vizuri?
sana.
Kwa hiyo tutajitahidi,
Umenielewa vizuri? Kwa hiyo tutajitahidi,
kwa sababu unajua mwisho wa siku ni kwa sababu tu ya mifumo yetu ya elimu.
mwisho wa siku ni kwa sababu tu ya mifumo yetu ya elimu.
Ina maana maisha yetu yote sisi tunataka tuongozwe na watu ambao hata hawana elimu kwenye maisha yao. Ndio tumekaa tumekunja nne tukiwa tunasema wale ndio viongozi wetu, wale ndio wabunge wetu, wale ndio mawaziri wetu, wale ndio viongozi wetu. Bwana da, kweli tunajitia aibu kishenzi, yani aibu kishenzi. Tulikuwa tunasema Tanzania hamjui kusoma, hamtaki kusoma, hamjui Kiingereza, hamjui hivi. Tumekuja kuongeza na kutokuwa na elimu. Tulikuwa tunasemekana hamjui Kizungu, hamjui nini. Sasa tumekuja kuongeza na kutokuwa na elimu tena. Viongozi wetu hawana elimu. Hatuoni aibu jamani? Hii ni aibu ambayo ni jambo linatakiwa yani tujionee sisi aibu. Viongozi hawasomi, hawajaenda shule, mtu kafeli darasa la saba anakuja kukuongoza hivi. I don't know what can I say with these people. Bana, tujitahidi tufanye mabadiliko, lakini kwa staili hii sio kabisa. Wewe unakuja kukalishwa na Baba Levo pale ndo anakuwa mbunge wako, unasubira kutetee nini? Au anakuja tu na uswahili mwingi sana, e bana tujipeleke, e bana tufanye hivi, e bana tufanye hivi, e bana si tuendelee hivi, ndo maisha yetu atakuwa sisi wa Tanzania tujio. Huo hauwezekani. Pale panatakiwa elimu, uongozi na mtu amesoma, ana degree, ana diploma, ana master, ana PhD. Sasa pale hamna hizo zote. Darasa la saba ndo anakupeleka form 4, anakupeleka form 6, anakuongoza. Na kweli kweli tuko pabaya chezi guys. E bwana, tujitahidi. Hii sio hali. Kwa hii hali hii mi siona hata tunaelekea wapi, sielewi.
Leo Baba Levo anakwambia anarudi shule, anaenda kusoma sasa hivi tena, anarudi darasa la saba. Yaani anaenda form 1. Baba Levo anarudi form 1 sasa hivi. Baba Levo anaenda kuanza form 1. Miaka minne, miaka sita mingine sasa hivi. Hivi tunafika mpaka tutakuja kuona rais wa form 1. Huko tunapoelekea tutakuja kuona rais mzima ni darasa la saba. Rais anaongoza nchi nzima atakuwa ni darasa la saba tunapoelekea huko sasa. Kuanzia sasa hivi tusubiri tuna rais awe darasa la saba kwa sababu hakuna njia nyingine. Bwana, nashukuru sana. Kama ni mgeni usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys.